Maskati Global TV. Maskati, mvua zinaendelea kunyesha na hivi ndivyo hali ilivyo. Sasa hivi ni mida ya saa 10, lakini mvua haijakata, inaendelea kushuka na hali inaonekana kama hivi ilivyo, ukungu wa kutosha. Na hapa ni mitaa ya Mission kama unavyoona hali ya hewa yetu, mvua zinashuka na mito inazidi kufurika. Kwa kweli leo hata shambani hapawezi kuendeka kutokana na hii mvua iliyoanza tangia asubuhi mpaka sasa hivi ikiwa inaendelea kunyesha, na mwisho wa siku watu kuwafanya waweze kutulia majumbani. Hapa ni maeneo ya kanisani. Hali ya hewa kama unavyoiona, mvua inazidi kushuka na hakuna anayeonekana nje, watu wote wamejifungia ndani kwa kutokana na hali ya hewa ya mvua mvua. Hapa ni Mission Hospitali kama unavyoona pametulia kabisa, lakini yote inatokana na hizi mvua zilizoanza kunyesha toka asubuhi. Huku tunaelekea Charua kama unavyoona mbele ni ukungu wa kutosha kabisa, na bado mvua inashuka, bado ipo nyingi, anga bado inadai. Ni mvua kubwa kweli kweli inayozuia hata watu kwenda shambani, na huu ni msimu wa kupanda, lakini mvua ya kuhamisha watu kwenda shambani. Sasa tumefika Charua. Mbele kule unapoona kabisa ni jabari ambalo liko Charua katika njia ya kuelekea Kombola, lakini haliwezi kuonekana vizuri kutokana na ukungu uliokuwa mbele yetu. Hapa ni uwanjani Charua Stadium, lakini ipo bila wachezaji wowote kutokana na mvua zinazonyesha. Hivyo basi hakuna mtu yeyote anaweza kuja kufanya mazoezi. Uwanja ambao unapokea mechi nyingi kutoka sehemu mbalimbali, lakini leo unaonekana uko wenyewe tu, hakuna mchezaji, hakuna mtu yeyote anayeweza kufanya mazoezi kutokana na mvua zinazonyesha. Hii ndiyo hali halisi na hali ya hewa ya Maskati kwa leo.